Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Nakuru Top Fry All Stars ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu humu nchini wamekuwa na kibarua cha ziada kustahimili mashambulizi makali kutoka kwa wapinzani wao. Timu hiyo inashikilia nafasi ya mwisho kwenye jedwali na ingali ina matumaini ya kuponea mchujo mwisho wa msimu huu.
Msimu wa Top Fry Nakuru kwenye ligi kuu humu nchini imekuwa na panda shuka si haba. Baada ya kugaragaza mechi 26, timu hii imezoa alama 16 pekee. Chini ya ukufunzi wa Nick Yakama, Nakuru Top Fry imefaulu kushinda mechi tatu pekee na wanashikilia nafasi ya mwisho kwenye jedwali. Hata hivyo, kuna yaliyowasisimua kiasi cha haja.
Tumejifunza vitu vingi sana, very good team, young players, good football, but at the end of the day tuna lose, team ndio inatoka league.
Next year that is tukisurvive ligi tutakuwa a better team.
Huku ufanisi na matokeo ya kufana yakiwapiga chenga, wachezaji wa All Stars wamejipiga moyo konde na kufanikiwa vikubwa na uzoefu waliozoa dhidi ya timu babe kwenye ligi kuu humu nchini.
Tukiwa nyumbani hapa tuliweza kushinda 2-0, tuliweza kucheza vizuri, tuliweza kuonyesha ukakamavu wetu. Watu walikuwa wametuput off wakisema hatuwezi shinda, hivyo tukapata na timu kubwa na tukaweza kushinda.
Imani ya wana Top Fry Nakuru kusalia kwenye ligi kuu ni ya juu na mechi yao dhidi ya Bandari ina umuhimu mkubwa kwao.
Matumaini kwa kubaki league bado tunayo, tukianza mechi ya Bandari.
Top Fry Nakuru ipoteza mechi yao ya awamu ya kwanza 2-3 dhidi ya Bandari na kibarua chao ili kufanisi bila shaka ni kigumu. Moses Wahisi, KTN Michezo.